Kwa tunapoimba amani, tuimbe haki, tuimbe uhuru wa mtu mmoja mmoja. Mwalimu Nyerere alisisitiza kuwa huru kama taifa na akafanikiwa kuupata uhuru huo bila vurugu, na aliupata uhuru kupitia nchi ambayo ilikuwa na amani. Wazazi wangu mtakumbuka Mwalimu Nyerere alikuja na barua ya uhuru kutoka nje, hakupigana, alizungumza. Mheshimiwa Nyakia, nakushukuru sana kwa kuanzisha kongamano hili na kupongeza, na sina mashaka na uwezo wako. Kwa hiyo falsafa ya umoja na kujitegemea Mwalimu Nyerere aliianzisha kwa lengo la kukuza umoja wa kitaifa kupitia mazungumzo. Lakini katika mazungumzo hayo hayo Mwalimu Nyerere alisema mtu sio mbwa. Na alifafanua alipozungumzia kwamba mtu si mbwa, kwamba ni lazima katika jamii ya Watanzania tuheshimiane, tupendane, tujaliane. Na akaenda mbali akasema mtu mzima akimtemea mate mtoto mdogo au kijana mdogo, ni busara kukaa kimya, kijana akae. Mwalimu akasema kwa sababu mtu si mbwa, kijana hapaswi kunyamaza. Mkubwa akikutemea mate na wewe mtemee mate japo kidogo ili kulinda heshima yako. Alimaanisha ni namna gani ambavyo sisi kama binadamu tunao wazee, tunao vijana na marika mengine yanayokuja, kwamba tunaweza tukaingiwa na ubinadamu tukakosea. Tukikosea tunakumbushanaje? Tunaweza tukakumbushana hata kwa kutemeana mate kidogo tu, ili tujue kwamba sasa tunapaswa kwenda sawa.